Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Tegemea kwamba kupitia mkutano huu tutapata mafunzo ya ushiriki wenu kwenye usimamizi shirikishi wa misitu. Tutapata kujua fursa ambazo mmeshaziona na mmeshanufaika nazo, lakini tutapata pia kujua changamoto za usimamizi wa misitu ili tuweze kuzitumia kuelimisha umma na kusaidiana na watunga sera pamoja na wafanya maamuzi kuweza kusaidia kuendeleza usimamizi shirikishi wa misitu nchini. Sawa? Sisi ni wadau wa uhifadhi na ni wadau wa wananchi, tuwe pamoja katika kuelimisha umma.
Cha Msolokelo. Mimi ni mzalishaji mkaa, lakini pia ndio katibu wa wazalishaji mkaa katika wilaya ya Mvomero, kanda ya Turiani. Kwa kweli tunashukuru sana, kama alivyotangulia kusema mwenyekiti wa kamati ya maliasili, tunashukuru sana tangu kuletewa mradi huu katika kijiji chetu. Kwa kweli tunashukuru kwa mabadiliko makubwa hasa katika uhifadhi wa misitu. Kipindi cha nyuma na sasa hivi kuna utofauti. Kipindi ambapo tulikuwa hatuna mradi na kwa kipindi tulikuwa na mradi kidogo kuna utofauti. Kwanza kipindi kile ulikuwa uhifadhi wa mazingira ulikuwa ni mdogo, watu walikuwa wajivunia hii mikaa holela holela tu. Lakini kwa mpango huu ulivyokuja baada ya kupewa elimu, kwa kweli tulishukuru, watu walizalishia mkaa wao kwa wamejipatia matumizi yao, na mpaka hatimaye tumepata majengo yetu mbalimbali, nyumba ya mwalimu na majengo mengine, mkondo wa Maloa. Kwa kweli tunashukuru, na pia hata wazalishaji mkaa mmoja mmoja watu wamejipatia faida fulani katika mahitaji ya mmoja mmoja. Lakini pia katika uhifadhi wa mazingira kwa kweli mpaka sasa hivi misitu yetu tunasema iko salama kwa kiasi fulani, japo zipo changamoto nyingi. Kwa mfano ipo changamoto za mifugo, lakini pia hata viongozi wetu wa serikali kwa wenye vichwa wa vitongoji huwa wanagawa maeneo katika maeneo ambayo tuliyahifadhi, inaleta changamoto kwamba misitu moja kama ya kuharibu misitu. Lakini pia katika uzalishaji mkaa endelevu ipo changamoto iliyoingia ni sheria mpya Waziri Mkuu anasema GN 147 imeathiri sana mradi wetu. Hata mwaka jana tulishindwa kusajili kikundi chetu kwa kuwa tulichelewa, yani kupeka maombi. Watu tulijua kwamba kwa kawaida muda wote unao ukapeka taarifa za maombi ukakubaliwa, lakini kumbe kwa mwaka na kikao kinakuwa kimoja tu, watu tulikuwa hatukujua. Lakini pia hata wateja wakawa wamepungua kwa kuwa yani hii bei imekuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo wateja wameshindwa kuja kununua mkaa, wanashindwa kuja kununua mkaa tuseme. Hata hivyo kwa mwaka tunatarajia hii tumeshatupeka maombi yetu, tunatarajia kusajili tena kikundi chetu, lakini hatutegemei kwamba tutapata wateja au vipi. Kwa hiyo tunajipanga sisi wenyewe, kama tuchaza mkaa wetu labda tupike sisi wenyewe masokoni.
Ni Mfamao kijiji cha Msolokelo. Cheo changu mara kwanza nilikuwa mwenyekiti wa mkaa endelevu Msolokelo. Awamu ya pili nikarudishwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya maliasili. Kwa hiyo bado nimerudishwa kule kule kwenye misitu.
Kwa hiyo cheo cha sasa hivi ni nani wewe?
Cheo cha sasa hivi mwenyekiti wa kamati ya maliasili. Mimi kwanza nipongeze shirika tuliotuambiwa kwamba tuhifadhi misitu Tanzania. Tulifanya mafunzo miaka mitatu mbele iliyopita. Mafunzo tukamaliza, tukapewa vyeti na Raymond, tukaanza shughuli za mkaa endelevu. Kwa kweli tuliufanya ule mkaa ndani ya miezi mitatu. Manufaa tuliyapata, tulipata fedha za kutosha, na hata mkuu wa wilaya alifika hapa mwaka juzi kuja kutupa pongezi kwamba tunashukuru kwa kupokea mradi vizuri na kuenda misitu. Kwa misitu hii tulihifadhi kwa sababu ya kupata manufaa sisi kama kijiji. Wakati nyakati za nyuma ilikuwa misitu hii ilikuwa haijahifadhiwa, ilikuwa ni mali ya serikali kuu. Kwa hiyo ilikuwa mavuno yanayovunwa misitu yalikuwa yanakwenda nje, si kijijini. Baada ya kuja shirika kasema ili mpate manufaa muhifadhi misitu. Kwa misitu tulihifadhi vizuri na mbali tunahifadhi vizuri, tulichoma mkaa kupata fedha za kutosha, tunajenga nyumba safi ya mwalimu na baadhi fedha tunayo benki kidogo ya kutosha, na sasa tunataka tusajili tena mikaa, yani mkaa endelevu na mbao. Ila mbao tulikuwa tunataka tutegemee kuvuna mwaka huu. Kwa hiyo mimi pia nawaunga wananchi wenzangu kwamba mazingira ya misitu tuyalinde na tufanye kazi shughuli za maendeleo kupata kwenye misitu, kwa sababu misitu inatoa faida nyingi sana. Kwanza kuna kuni, kuna mkaa, kuna mbao na mambo mengi tu hali kadhalika. Changamoto za misitu hazikosi, ni nyingi sana, ila isipokuwa kwa tunapambana nazo kwenye kijiji, tunakwenda tunakagua misitu yetu iko salama, tunaleta taifa kwenye kijiji, Kila baada ya siku 15 tunafanya doria, tunarudisha serikalini tujibu kwamba kuna jamaa, kuna sehemu fulani imeharibiwa, basi tunafanya ukaguzi, tunawaita watu, tunahukumu hapo ofisini, basi tunakwenda sawa, misitu tunazidi kuilinda. Kwa hiyo mimi nashukuru kwanza niwapongeze shirika hili kwamba bado wazidi kutupa sapota, hata kama ikiwezekana hata jamii nayo ipate semina, kwa sababu semina ndio inajulisha kwamba ujue wengi hata sisi tulikuwa hatujui lolote, lakini ndani ya kuelimishwa kwenye semina nyingi tumeingia tukajua kwamba nini maana ya kuhifadhi. Kwa hiyo kila mtu sasa mwananchi ajue kwamba nini maana ya kuhifadhi, na mpaka dakika tuna mfumo wa kuvuna misitu. Kwa hiyo serikali kuu sasa haitachukua mapato kwenye kijiji hiki kwa sababu tuna misitu ya kuhifadhi wenyewe. Kwa hiyo tunachukua mali zetu kuingiza kwenye kijiji kufanyia kazi binafsi.
Mbuzi wangu nikafuga, nikajenga nyumba yangu ya chumba kimoja. Kwa hiyo nimeona nimefaidika na misitu, ndio maana nalipongeza hili shirika.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.